Ukistaajabu ya Musa bila shaka ya Firauni utayaona waziwazi. Ni ajali isiyokuwa ya kawaida. Gari hili aina ya Fielder nambari ya usajili KCB 574A liligonga na kuua ng'ombe 9 kwa wakati mmoja katika eneo hili la tatu, barabara kuu ya Kiambu kuelekea Ruiru.
Andũreke jeshi ĩteithie we.
Mwendo wa saa 11 asubuhi, Peter Mwangi, mmiliki wa gari hili, alijikuta kwenye ajali hii akielekea maeneo ya Ruiru. Kulingana na wakazi hapa, wamiliki wa ng'ombe hawa wamekuwa na mazoea ya kulisha mifugo yao pembezoni mwa barabara hii nyakati za usiku bila kufahamu hatari iliyopo.
Wanakuja kulisha ng'ombe hapa. Najua hapa kuna security, sasa inabidi wakitolewa mchana wanakuja kulisha usiku. Na usiku ile wakati wanakuja, wakati sasa security hayuko, wanakuja kitu saa 5. Wanaingia wanalisha kofi na wakiwatoa kule mbio. Wanakuja ng'ombe zinavuka spidi, zinakuja kazi zimevuka lami.
Hizi ng'ombe tumepambana nazo, na mimi ni mmoja wao wenyewe tunawatoa huko ndani. Tumejaribu ile tuwezavyo juu hao watu wanasumbua sana huko ndani, wamelisha mimea huko chini, wameharibu kila mahali. Wakizi ng'ombe zao wakitoa, wanatoa usiku, wakianza kurudi hawaonyeshangi ati kuna ng'ombe zinakuja dalili ama hapana.
Huku wengine wakiwa wamejitokeza kujionea na kusaidia kuinasua mizoga ng'ombe hawa kutoka kwa mabaki ya gari hili. Wengine walifika hapa na nia tofauti, nia ya kujinyakulia angalau kipande cha nyama.
Na hawa afande watuachie hata kama ni ng'ombe moja hapa, tujilee juu kutoka saa 9 tumekaa hapa bwana. Ama ni aje jeshi? Yeah.
Na wakati mwafaka ulipowadia,
Soko, nyama. Watu watashiba.
huku gari hili likikokotwa kuelekea kituo cha polisi, OCPD wa eneo hili ametoa onyo kali kwa yeyote yule atakayepatikana akilisha mifugo yake pembezoni mwa barabara kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Ni hatia kuachilia ng'ombe kwa barabara ambacho hazina mfugaji, na mtu akipatikana akiwa ameachilia atastakiwa. Ni kuhatarisha maisha ya wale wanatumia barabara na magari yao.
Sorobi Abna, Jamvi la MBCI.